Michelangelo huyu ni genius aliyetoa upinzani vikali kwa Leonardo da Vinci kwenye kazi za sanaa. Kama kuna kipindi ambacho sanaa ya dunia ilibadilika kutoka kuwa ya primitive kwenda modern na classic art, ilikuwa ni kwenye zama kuanzia karne ya 14 hadi ya 16. Hapa ndipo mafahari wawili washindani wasiopendana walizaliwa, lakini kama ilivyo asili ya washindani wawili mafundi wanapojikuta zama moja, hakuna jingine zaidi ya kuoneshana uwezo kwenye field yao. Ukirejea kwenye ishu ya Tupac na Notorious B.I.G., Michael Jackson na Prince, kwenye hii zama ya Renaissance walizaliwa mafahari wawili wa sanaa ya uchoraji, yaani painting sketch. Mwanzoni mwa karne ya 14, Leonardo da Vinci na Michelangelo, ambako da Vinci alimzidi bwana mdogo Michelangelo miaka 23, wakiishi kwenye mji mmoja wa Florence nchini Italy. Kwanza tujue Renaissance ni nini? Hiki kilikuwa ni kipindi cha mpito cha mabadiliko kuanzia karne ya 14 hadi ya 17, dunia ikihama kutoka kwenye kufanya sanaa za kizamani kwenda kwenye sanaa ya usasa, modern and classic art, kilichoanzia Italy na kusambaa Ulaya na dunia nzima, kikachagizwa zaidi na manguli kadhaa akiwemo Leonardo da Vinci, Michelangelo, Donatello, Raphael, Rembrandt na wengine. Lakini waliotikisa dunia na kuingiza technique na skills mpya kwenye sanaa hii alikuwa ni Leonardo da Vinci na Michelangelo. Leonardo da Vinci yeye amekuwa maarufu zaidi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanya vitu vingi na kuingia kwenye taaluma nyingi na zote kuzitendea haki kwa usahihi, kama kuvumbua kifaru, kuvumbua kalkuleta, kugundua helikopta, hydrodynamic solar power pamoja na vitu vingine. Huyu Leonardo da Vinci aliishi mbele ya muda wake, aliishi miaka 1000 mbele ya binadamu wengine, kwani aliweza kuiona future ikoje kabla ya wengine. Maana miaka 400 baada ya yeye kusema kwamba dunia lazima itakuwa muundo wa duara na siyo meza kama dini zilivyoaminisha kutokana na kani ya uvutano. Dr. Isaac Newton akaja na theory iliyothibitisha hilo. Every weight tends to fall towards the center by the shortest possible way and that the earth must be spherical. Yeye tayari alishasema hayo maneno ya Dr. Isaac Newton miaka kama 400 iliyopita. Hakuishi miaka ya karne ya 14, aliishi miaka ya karne ya 19. Alikuwa ni creative genius wa hali ya juu sana kuwahi kutokea kutokana na versatility yake ya kufiti kwenye kila taaluma vizuri zaidi. Siyo rahisi kutafuta maneno sahihi yatakayomwelezea kwa usahihi huyu creative genius Leonardo da Vinci na kumwelewa kwa uzuri wa kutosha, maana ana fani lukuki alizovumbua na kuzitumia kwenye zama zake akiwa kama scientist, musician, engineer, painter, inventor, mathematician na vingine. Aliweza kuchora parachuti la kwanza duniani kabla halijatokea wala kutengenezwa na yeyote, helikopta ya kwanza duniani, kifaru cha kijeshi, bunduki ya mashine gun, daraja la kunesa, boti ya kupiga pedal na gari la kutumia mafuta. Kuchora michoro ya sanaa ya hadharani. Alibuni vipodozi, alichonga vinyago, alikuwa mwanahisabati, alikuwa mtaalamu wa mimea, alikuwa mtaalamu wa sayansi ya mwili wa binadamu. Kwenye sanaa ya uchoraji ndiko alikotisha zaidi kwa kubuni mbinu mpya za kimahesabu za kuchora picha ziitwazo sfumato, ambako alifanya calculation ya kuchora vistari, then alipita humo humo kwenye mstari na kufanya mchoro uwe kama una roho na uhai. Iangalie kazi yake ya mchoro ya Mona Lisa. Yule dada anakuangalia kwenye kila engo utakayomwangalia. Hii haikuwahi kuwepo hapo awali duniani. Mchoro kukutazama kwenye kila engo, pia uwezo wa kuficha siri zake kwenye michoro yake kitaalamu. Alistajabisha ulimwengu na kufanya mapinduzi ya sanaa ya uchoraji yaanze rasmi karne ya 14. Mona Lisa, ile picha ina mengi sana Ya kuzungumzia. Hakuishia hapo, akachora picha ya Last Supper. Ilimwonyesha Yesu akiwa kwenye chakula cha mwisho na wanafunzi wake ili akafe msalabani. Pale pembeni alikuwepo Magdalena ambaye Da Vinci alikariri kwamba Yesu alikuwa na mke aitwaye Magdalena, na hii ilizua mjadala mkubwa, lakini nayo ilikuwa na siri lukuki alizoficha kwenye picha ambazo hakuzifafanua, lakini staili yake ya uchongaji ilibadilisha dunia, namna ya kupaint na kusketch. Huyu Leonardo da Vinci tukianza kumzungumzia hatutamaliza leo, ana mengi ya kusisimua. Da Vinci alikuwa na perfection, yaani kufanya kazi kwa usahihi wa kiwango cha juu. Ndio maana kazi zake za sanaa zaidi ya 100 alitupa kwa kuamini hazina vigezo, ingawaje walioziokota walishangazwa na maajabu ya ubora wa zile kazi zake za uchoraji. Na hata alipokuwa kitandani anataka kufa, bado aliomba msamaha kwa Mungu na binadamu, sababu kazi zake hazikufikia kiwango zilichotakiwa kufikia. Yaani hii dunia unaweza kusema kuna watu walitoa duniani kimya kimya na kuondoka kwa kishindo, na bahati mbaya kuwa kizuri akidumu maishani. Mwenzake kwa karne ya 14 waliishi zaidi ya miaka 100, yeye akafariki akiwa na miaka 67 tu, akizaliwa mwaka 1452 na kufariki mwaka 1519. Lakini tena miaka 23 baada ya Da Vinci kuzaliwa na kujijenga, yaani branding, kwenye taaluma mbalimbali duniani na kuaminika na kuheshimika na viongozi wakubwa duniani, alizaliwa kijana mwingine machachari kabisa, hodari, mchapakazi, mahiri, mjeuri, mwenye kipaji cha juu zaidi kwenye uchoraji, uchongaji, injinia na poetry. Huyu aliitwa Michelangelo di Lodovico Simori, lakini akifahamika zaidi kwa kifupi kama Michelangelo. Alikulia kwenye familia ya ndugu yake tu, mchongaji wa mawe na vinyago. Huyu bwana mdogo yeye hakuona msingi wa sanaa kama ni uchoraji pekee. Yeye aliamini mhimili wa sanaa huko kwenye uchongaji na sio uchoraji kama alivyokuwa anaamini Leonardo da Vinci. Hivyo akatofautiana naye kwenye sanaa, na wengi wakahisi ni kama maneno ya mkosaji tu, dogo hajui kuchora kama huyu lejendari Da Vinci, hivyo anataka kutafuta mwanya wa kuepuka uchoraji. Dogo akawa prove wrong kwa kushinda kamisheni ya kuchora Vatican's Sistine Chapel ceiling aliyopewa na Papa Julius. Aliposamalize kitabu chote cha Biblia na Genesis kwa mchoro murua sana pale juu kwenye ceiling yenye ukubwa wa kutisha, kwa ustadi na uwezo wa hali ya juu, akiwa mwenyewe bila yeyote mwingine kuweka mkono wake, akiwa kasimama kwenye ngazi na kukunja shingo akiangalia juu siku nzima, huku akivumilia joto na ukali ya rangi ya kuchorea. Pale kwenye madhabahu akachora michoro iliyoitwa Last Judgment. Hii kazi yake hadi leo watalii wakiingia mule ndani ya kanisa huwa wakiangalia ile michoro, ghafla mwili husisimka na vipele kama vile vya baridi vinaugubika mwili, maana ni kama wanaona vile maisha ya another secret universe wanakwambia, ila ile michoro yake pure definition of artistic creative genius. Kwa Michelangelo haikuwa kazi rahisi kuwafanya manyamali matikun, yaani wale magenius wa ati wa zama za Renaissance, akina Raphael, Donatello, Da Vinci, Rembrandt na wengine, wamvulie kofia kijana mdogo wa miaka 22 tu na kututungia jina jipya la Divino, the Divine One. Licha ya kwamba amewakuta kwenye game, ilikuwa lazima afanye mara nne bora zaidi yao. Alifanya hivyo maana aliwakuta wachongaji wengi, ila walikuwa hawajui kuonesha ile anatomy of human body kwenye jiwe wanalotaka kubadilisha na kuwa mtu. Na hapo ndipo kwa mara ya kwanza veins, bones, nails, eyebrow zilipopatikana kwenye sanamu ya Michelangelo na kuishangaza dunia. Wengi waliamini Huenda salamu zake zinaweza kuwa ni human flesh na spirit kutokana na uhalisia wa life like human body. Kazi ya sanaa ya sanamu ya Pieta, ikiwa ni neno la Kitaliano lenye maana ya pity kwa Kiingereza na huruma kwa Kiswahili, ilichagiza hili jina la Divine One kwa Michelangelo baada ya kuligeuza jiwe la baridi kubwa lisilo na uhai wala shepu kuwa mwili wa Bikira Maria na Yesu, ambako dunia ilishangaa kuona jiwe baridi likigeuzwa na life like art na kijana mdogo wa miaka 22 tu. Yaani ukiangalia unaona sanamu ikiwa na muscle, vein na skin inayojivuta, huku ikishangaza kumwona Yesu akiwa kwenye pozi la mtu aliyekufa kabisa asiyeweza kuhisi chochote. Ukiutizama huu mwili wa Yesu katika hii sanamu utaona peacefulness death. Ilikuwa ni ajabu sana kuona jiwe linachongwa na kutoa miili ya binadamu iliyofichama ndani ya jiwe, huku unafanana kabisa na mwili wa binadamu kwa vitu vingi. Baada ya watu kushangazwa na ufanisi kwenye kazi ya sanaa ya sanamu ya Pieta, alishinda kamisheni ya kuchonga sanamu ya Mfalme Daudi iliyotakiwa kuwekwa kwenye mji wa Florence nchini Italy, kazi iliyowashinda majiniazi wengi akiwemo Leonardo da Vinci mwenyewe na kukaa miaka lukuki, huku ikiwa unfinished work of art hadi huyu kijana ndiyo akaitendea haki. Kijana hakuangusha, alifanya ile kazi yeye mwenyewe kwa muda mrefu, usiku na mchana, na mwishowe akatengeneza masterpiece statue of art of all time, yaani dunia iende na irudi, hayupo. Akatengeneza sanamu yenye ujumbe, ufundi na ushawishi mkubwa kwa dunia ya sanaa ya uchongaji. Punde baada ya kumaliza ile kazi ya kumchonga Daudi, akiwa kachafuka, alitupa vitendea kazi vya kuchongea, akalia sana, akawa anauliza ile sanamu kwa Kitaliano, "Perché non parli David, why won't you talk David?" Yaani anaona kampa mwili David, lakini kwa nini David hajawa na roho ili wazungumze? Pieta, David, Moses, Sistine Chapel Ceiling, most genius artist walitamani waweze kutengeneza vitu vya heshima kama hivi katika maisha yao, lakini ajabu, Michelangelo yeye mwenyewe alivitengeneza vyote na vingine vingi zaidi akiwa na umri mdogo tu wa miaka 22. Na hii inatukumbusha binadamu kujichunguza na kugundua kuna kitu gani cha thamani ndani yetu kama kipaji, kisha kukitendea haki. Licha ya yote hayo ya Michelangelo hakuwahi kuwa na urafiki na Da Vinci, maana Da Vinci aliona kama kijana huyu hana adabu baada ya kupindua matokeo na heshima yake duniani na kwenye jamii, special kwenye sanaa ya uchongaji. Na Da Vinci aliandika hii hata kwenye kitabu chake cha Notebook juu ya scenario moja akiwa pale Florence, na watu mbalimbali wakamuuliza juu ya genius wa zamani aliyefariki akiitwa Dante. Sasa Da Vinci anamwona Michelangelo anapita pembeni, wanamuita awasaidie juu ya wasifu wa kazi za Dante. Kisha kijana huyu akajibu, "Wewe si uwasaidie, si unajifanya mtaalamu wa taaluma zote uliyeshindwa hata kuchonga sanamu ya farasi?" Halafu kijana Michelangelo akaondoka, wala hakuchangia chochote. Hii kauli ilimuuzi sana Leonardo da Vinci na kuchochea zaidi uhasama wao. Michelangelo alikuwa anapenda kuwa mpweke na kuishi mwenyewe. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana.
Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Makala hii imedhaminiwa na brandi ya Baski. Hizi ni juice natural kabisa, zinapatikana kuanzia lita 5, 10 mpaka 20 na wanakuletea kokote Dar es Salaam, yaani free delivery. Kwa maelezo zaidi tembelea peji zao za Instagram kama Baski the Brand. Juisi hizi zinawafaa sana wenye biashara, kwenye sherehe na watu wa kawaida.